Ndugu maafisa habari wa mikoa na halmashauri, napenda kuwafahamisha kuwa tume imeanza mchakato wa uboreshaji wa daftari na uzinduzi utafanyika tarehe 1 Julai mwaka huu mkoani Kigoma, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge. Kama mnavyokumbuka, kati ya tarehe 24 hadi tarehe 30 Februari mwaka 2023 tume ilifanya uboreshaji wa majaribio katika kata mbili. Kata ya kwanza, kata ya Rorya ilikuwa halmashauri ya kata ya Ikoma ilikuwa halmashauri ya Rorya mkoa wa Mara, na kata ya pili, kata ya Ng'ambo ilikuwa halmashauri ya manispaa Tabora mkoa wa Tabora. Lengo la majaribio hayo yalikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji ikitumika katika uboreshaji huu ambao tunataka tuanze Julai mosi. Uboreshaji wa majaribio huu ulifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Pamoja na mafanikio hayo, kulikuwa na changamoto ndogo ya baadhi ya wapiga kura waliokwenda kuboresha taarifa zao kusahau majina yao waliojiandikisha awali walipokwenda kwenye vituo, na hivyo kuchukua muda mrefu kituoni kutokana na ugumu wa kupata taarifa zao kwa haraka kwa sababu ya kusahau majina au namna mpangilio wa majina yao. Ndugu maafisa habari wa halmashauri na mikoa, uboreshaji huu kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration System BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine. Uendeshaji wa wapiga kura utahusisha uchukuaji alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzidata ya tume ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na mwaka 2020, uboreshaji wa daftari mwaka huu 2024 2025 utatumia teknolojia ya BVR kit ya kisasa iliyoboreshwa na kuwekewa programu endeshi ya Android tofauti na zile zilizotumika mwaka 2015 2020 ambazo zilikuwa zinatumia programu endeshi ya Windows. Mkurugenzi wa idara ya habari elimu ya mpiga kura, mkurugenzi wa idara ya habari ya mpiga kura atatoa maelezo ya kina kuhusu maboresho hayo wakati wa kuwasilisha mada yake. Ndugu maafisa habari wa mikoa na halmashauri, tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi la uboreshaji, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyopo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhamisha kitu kwa kutumia simu ya mkononi au kompyuta, na baadaye akipata ujumbe kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi atembelea kituo cha jirani yake kwa ajili ya kukamilisha kupigwa picha, kusaini na kukabidhiwa kadi hiyo. Ndugu maafisa habari wa mikoa na halmashauri, kama nilivyogusia hapo awali, kwa mujibu wa kifungu namba 9 kidogo cha kwanza cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, uboreshaji wa daftari utawahusu watu wote wenye sifa za kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Wakati wa zoezi hilo, tume imeweka utaratibu kwa watu wenye mahitaji maalum, wazee, wagonjwa, wajawazito na kina mama wenye watoto wachanga wanakwenda katika vituo kupewa fursa ya kwanza kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo inaomba ninyi maafisa habari wa mikoa na halmashauri mwahabarishe na kuwaelimisha wananchi kwenye makundi tajwa kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha, kwa sababu watapewa fursa ya kwanza kufika kwenye vituo hivyo na wasiende kwamba watakaa muda mrefu katika eneo hilo. Ndugu maafisa habari wa mikoa na halmashauri, tume chini ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza G cha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepewa jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, na kutekeleza jukumu hilo imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji. Njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura zitatumika ili kuhakikisha kwamba wadau wote wanapata fursa ya kuelimika na kuelewa mambo yote ya msingi kuhusu uboreshaji huu ili wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hili sana muhimu la kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Aidha, kwa upande wenu maafisa habari, mnayo fursa ya kuhamasisha wananchi kwenye maeneo yenu kupitia njia mbalimbali za mawasiliano. Hivyo tunawasihi na kuwanasihi kuwaomba kwa dhati mtumie fursa hizo wakati mnapotoa matangazo moja kwa moja yao ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha kupiga kura katika eneo husika na katika tarehe husika. Ndugu maafisa habari wa mikoa na halmashauri, tume imekuwa na utaratibu wa mara kwa mara wa kushirikisha wadau wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Wadau hao ni pamoja na ninyi maafisa habari katika ngazi ya mikoa na halmashauri, kwenye maeneo ambayo uboreshaji utafanyika kwa mujibu wa ratiba, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya vijana, watu wenye ulemavu na wanawake, Mikutano hii imefanyika kuanzia tarehe 7 mpaka jana tarehe 14, nayo tarehe 15 Mungu akitujalia tutakamilisha mkutano ya wadau wa habari katika ngazi ya mikoa na halmashauri. Aidha, mikutano namna hii tutaifanya katika ngazi ya mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa zoezi la uboreshaji. Lengo la mikutano hii ni kuwapa taarifa za uzoefu wa zoezi hili na kuwapitisha katika vifaa na mifumo ya uandikishaji pamoja na kuona namna zoezi linaweza kufanyika kwenye kituo ili waweze kuwa na habari kamili katika eneo hilo. Kwa kumalizia, ninapenda tena kuwashukuru nyote kwa kuhudhuria mkutano huu. Ni vyema mkatambua kuwa uboreshaji huu unamhusu kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa. Hivyo napenda kuomba na kuwakumbusha, kuwahimiza wananchi kwenye maeneo yenu kupitia njia mbalimbali ambazo nimezitaja waweze kujitokeza. Mwisho lakini sio kwa muhimu, naomba nikumbushe mambo mawili yafuatayo. Mosi, kuzidi kuwakumbusha na mzidi kuhamasisha kupitia mifumo mbalimbali ya habari ambayo mmepitia kwenye ngazi ya mikoa na ngazi ya halmashauri, wananchi waende kujitokeza kwenye maeneo hayo na wadau mbalimbali wa uchaguzi wazingatie sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo ya tume kuhusu zoezi la uboreshaji. Kwa upande wa tume tutazingatia katiba, sheria na taratibu zote za uchaguzi wakati wa zoezi hili. Lakini la pili, ningependa waandishi wa habari mtumie fursa yenu kupinga aina yote ya upotoshwaji. Nadhani kwenye makabrasha yenu mmepewa sheria mbili. Sheria ya kwanza mmepewa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, na sheria ya pili imepewa sheria ya uchaguzi ya uboreshaji wa daftari, ndio sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2024. Lakini pia mmepewa kanuni za uboreshaji wa daftari, lakini pia mmepewa kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo ningependa mtumie kanuni hizo na sheria hizo kupinga upotoshwaji na kuwahoji watu wote wanataka kupotosha zoezi hili. Mathalani, kumekuwa na upotoshaji unaoenea hivi sasa wa kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Katika sheria ambazo tumewapa, ukisoma sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kifungu namba 10 kifungu cha kwanza C kinasema tume moja majukumu itakayotekeleza ni kusimamia na kuratibu uchaguzi wa vijiji, mitaa na vitongoji kwa mujibu wa utaratibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Kwa sasa sheria hiyo haijatungwa, manake status quo inaendelea kubaki kama ilivyo. Lakini ya pili, kumekuwa na upotoshaji kwamba kwa nini wanadhani uchaguzi uko Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, anasema sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa imefutwa. Napenda kuwafahamisha waandishi wa habari na maafisa habari wa ngazi ya mikoa na halmashauri, sheria zilizofutwa ni mbili. Sheria ya kwanza imefutwa ni sheria namba 343, sura ya 343 ilikuwa inashughulikia masuala ya uchaguzi wa rais na wabunge. Sheria ya pili iliyofutwa ni sura 292 ilikuwa inasimamia uchaguzi wa madiwani. Sheria ambazo hazijafutwa ndio jukumu lake ni sheria sura 288 mamlaka za wilaya na sheria 287 mamlaka za miji ambazo zinatoa fursa uchaguzi huu usimamiwe na chombo kinachohusika. Kwa hiyo upotoshwaji kusema sheria ya uchaguzi ya mitaa imefutwa, muukatae na mumuulize. Ukisoma kifungu namba 167 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani kimetaja sheria ambazo zimefutwa. Sheria ya kwanza, sheria ya taifa ya uchaguzi sura 343 na sheria ya uchaguzi wa mitaa upande wa madiwani sura 292. Lakini sheria zilizobakia mbili zinasimamiwa na TAMISEMI 287 na 288 bado zipo na zinaendelea kutoa utaratibu unavyopaswa kuwa. Kwa hiyo ni wasihi na kuomba wanapotoa upotoshaji namna hiyo, wasomeni sheria ambazo tumewapa, wasomeni kanuni ambazo zimewapa, ili mwahoji washinde kupata ufafanuzi huo. Na wanashindwa kufahamu kwamba wanapotoa upotoshaji ndio wanapunguza idadi ya watu kujitokeza kupiga kura, alafu wakati wa uchaguzi wanabaki walalamika kwamba wapiga kura hawakujitokeza. Ni kutoka na kauli ambazo wamekuwa wakizitoa tangu mwanzo wa zoezi la uboreshaji. Kwa hiyo ni wasihi na kuomba mwapinge katika maeneo hayo. Leo baada ya hotuba yangu kutakuwa na mada mbili. Baada ya hapo tutapokea mchango na maoni kutoka kwenu ambao tunadhani na tunategemea utatusaidia kuboresha baadhi ya mambo fulani kuelekea uboreshaji wa daftari la wapiga kura.
Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka rasmi kuwa mkutano wetu huu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na maafisa habari ngazi ya mikoa na ngazi ya halmashauri umefunguliwa rasmi leo tarehe